Mtazamaji wa Wasafi Media, Heavyweight on the mic, kama kawaida tunakuletea interviews kali sports na kwingineko. Leo tuko na mkali wenu. Mkali wenu ana nini? Baada ya pambano lake na Koi alipoteza pambano lile. Nini kinafuata? Kwa nini yupo kimya?
Mimi sijapoteza, sema nilimgonga Koi pa pa pa. Ila tu.
Mkali wenu. Majaji waliamuaje?
Sasa hivyo fikiri we ngumi za bongo usiangalie majaji, angalia bwana nilimpiga sijampiga basi, la jipe mwenyewe. Mimi goli nilimpiga tu nilipoteza pambano. Lakini exclusive things ambavyo watu wengi hawaniamini kwa nilifanya, lakini nafanya ni about fighting. Me I'm good also in fighting. Mi nimepigana sana kabla sijawa mkali wenu. Mimi nishaendaga hadi hivi kwa South Korea au Korea Kusini. Piga mapambano matano, nilipiga mapambano manne, moja tu nimetoka draw.
Na wewe ni mkali wa kupigana.
Na mimi ni mkali wa kupigana, lakini nilisubutu. Wewe unajua Korea wanapigana wanapinda nondo kwa ugoko, lakini mjitahidi. Hilo draw yenyewe watu wasema yeye huyu mwanaume. Ukienda ukipigana na nimeweza pambano, lakini napigana kwa sababu ya point. Aibu kupigwa KO, lakini ukimaliza point ugenini kushindwa kitu cha kawaida. Aibu ni kama kufanya Mwakinyo sijui kiatu kimembaya, ile ndio jao. Lakini unapigana mpaka yeye. Kwa hiyo mimi nimepigana chengine. Mimi nasema ukweli kabisa kwa wasanii wa Bongo kwenye kupigana, yani katika mchezo wa fighting wasanii awe Bongo Flava, Bongo Music, Bongo, sidhani kama kuna msanii akanipiga mimi. Hata wasanii watatu hadi kwa pamoja sidhani.
Umeshawahi kuapproach wasanii wangapi?
Nimesha ku approach wasanii wengi, approach ni Mitego, approach si Kalapina, approach Adamu Mchovu yule jamaa yule ni pia ni mtangazaji, ni approach wengi yani wa mwenye milimili. Mimi najua mwembamba ndo nitaonea, wenye milimili mikubwa mikubwa ni approach. Approach hadi Harmonize by the way, kama approach huyo ndo muoga kabisa, huyo ni muoga kabisa, maneno tu mengi. Na approach watu wengi sana, wengi sana. Ajitokeza anataka sifa sasa hivi kapotea, anataka aje kwa kupitia kiki ya ngumi, Yusuf Mlela nikamwambia ndugu yangu ndo nakutaka njoo. Kanizidi urefu, kanizidi weight, lakini yule nikamwambia tutakupiga nini? Boxer au kickboxer? Oh, boxer mimi nini kickboxer? Nikamwambia sasa
Kwa hiyo sasa hivi pambano linalofuata ni wewe na Yusuf Mlela.
mimi na Yusuf Mlela, mimi na Yusuf Mlela na sipigani naye, naenda kumpiga kama mtoto. Yaani naenda kumpiga, yani akichukua raundi mbili basi ya kwanza nimemwachia, nimemsoma tu, lakini nampiga kama mtoto.
Okay. Lini mnapigana?
Ni tarehe 5 mwezi wa 5. Ya tarehe 5. Bado kama wiki 3 4. Yeah.
Umemwandalia nini unaweza
Ngumi tu yani. Pap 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 tu chini.
kusema? Amalize.
Aha, Yusuf Mlela yule mtoto wa mama yule la mboga mboga. Ah, ba mdogo. Mimi nishapigana na watu manunda. Sio uliza wale vijana wangu hao. Hebu onyesha vijana wangu wote nimewafundisha fundisha ngumi mimi hapa. Waulize wananijua.
Umewafundisha.
Aha. Msimume masa bwana ongea uchangie mada.
Basi atakuja kumalizana nayo.
Ah, tome.
Sawa, taifa linaelekea katika mchezo mkubwa kabisa wa Simba na Yanga. Watu wanatamani kujua
Yanga si ndio kwenyewe. Sasa Yanga si ndio wanashinda sasa, yaani Simba ifanisha na Yanga sasa hivi. Yanga kushinda sisi ni uhakika, yani kwa kikosi ama sisi, kwa sababu tunajua sisi Yanga tuna kikosi bora kuliko chochote. Kila kitu pekee ambacho labda Simba imebarikiwa sana ni wana mganga mzuri. Sisi hatuna waganga wazuri, tuna wachezaji wazuri, kikosi kizuri, lakini Simba amebarikiwa waganga wazuri. Ndio maana hata kiendaga nchi za watu kwa wakati mwingine wanamwaga kuwasha moto hata uwanjani. Lakini sisi hatunaga hizo. Lakini tarehe 16 I'm sure zimebaki siku 3 2 sijui, we are going to be a winners. Beki mzuri wa Yanga na by the way wanafanya vizuri. Umeona tena sasa hivi Morrison karudi, yani tunaenda kushinda kama sio 3 basi I'm sure hata 2-1 tunashinda uhakika.
kuna mkwala kutoka kwa Jean Baleke. Anasema hatari, mzee wa hat-trick.
Sasa nini timu haimwangalii tu mchezaji mmoja. Yaani timu ni tunasemaga teamwork. Sisi Yanga tuna teamwork. Sasa kama mtegemea Baleke tu ndo anafeli. Sasa Baleke akitoka yani make hawampi nafasi kocha kufanya maamuzi. Wao kwa sababu mashabiki au viongozi, bwana Baleke anafanya vizuri basi lazima wampange. Ah, sisi tukimwangalia Nabi anapanga, anajua nini anachokifanya. Hata kama Mahele hayupo, atacheza dogo mwingine. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Yanga tusiposhinda, na kisema mbele ya kamera, Yanga tusiposhinda, mimi hapa Yanga tusiposhinda, nitafute na kamera za Wasafi nakupa 50,000. Tusiposhinda, nitafute na kamera za Wasafi nakupa 50,000 cash.
Jamani, namdai mkali wenu 50,000
Usiseme unanidai, ah, hapo sawa.
kama Yanga asiposhinda.
Live nisipokupa 50,000 ukikuta kwenye gari chukua chochote, chukua kadi ya gari, lakini yani siwezi kwa milioni kabisa nisikupe, lakini 50,000 uhakika bwana. Tarehe 17 bwana mechi tap imeshachezeka bwana, wewe tarehe 17 nitafute kokote.
Asiposhinda maana yake hata sare.
Sasa sare ya nini? Sare atoke, yani Simba yani sare ushindi nakupa. Yani sare ni ushindi kwa Simba.
Kwa hata sare pia nichukue.
Yani sare nakupa hela.
Kwa nini unaiamini sana Yanga?
Kwa sababu Yanga ni timu bora kwa sasa hivi. Tuko namba 1 ligi kuu, unaona kabisa hata mpira wetu yani sisi hatupigi, hatushindi, hatuchezi mpira magoli, tunacheza mpira pasi, mpira viwango, mpira burudani. Tukiingia uwanjani tunaenda kuangalia mpira, tuende kuangalia maroboti, unajua.
Kwa hiyo tarehe 16 pengine Simba wakaimba nihurumie kutokana na
Simba tu atasema sasa Yanga ni hurumie, lazima una akili, una 50,000 yako tayari. Tuna yani uhakika sisi Yanga kushinda.
bwana. Asante sana.
Asante sana, karibu sana bro.
Sawa.